Tarehe 9 itakuwa ni siku ya Azimio la Umoja. Mwenyezi Mungu tusaidie.
Huku kampeni za uchaguzi wa Agosti 8 zikiwa katika kipindi cha lala salama, mgombea wa urais wa chama cha Muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga aliendeleza winda-winda za kura katika eneo la Mlima Kenya ambalo litakuwa mojawapo ya maeneo muhimu ya kutathmini mrithi wa Rais Kenyatta. Odinga ameeleza ajenda za Azimio kuboresha maisha ya Wakenya na kurai wenyeji kujitokeza kwa wingi kuwapigia kura siku ya uchaguzi.
Sawa. Kwa hivyo sisi tunataka kuinua nchi ya Kenya itoke katika hali ya ufukara ile katika hali ya utajiri. Hiyo ndio sababu tunasema tunataka tuungane pamoja na nyinyi.
Amemkashifu naibu rais William Ruto kwa kuendesha siasa iliyojawa na ahadi za uongo. Naibu wake Bi Martha Karua amewasuta Kenya Kwanza kwa kumhusisha Rais Uhuru Kenyatta na siasa za uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Amewataka wawache kuingiwa na kiwewe kwani tayari Azimio wameonyesha dalili za kushinda uchaguzi mkuu.
Ukiulizwa jina unajibu Uhuru. Ukiulizwa mipango ya maendeleo unajibu nani? Waacha baba akuje amjibu kama kiongozi ile mipango yote tuko nayo ndani ya Azimio la Umoja. Sisi hatuna mipango ya wapinzani, tuko na mipango kwa Mkenya.
Gavana wa Mombasa Hassan Joho, katibu wa muungano wa Azimio Junet Mohamed, Peter Kenneth na wengine waliopata fursa ya kuhutubia umati wamewataka Wakenya kutumia mdahalo wa hapo jana kumfahamu zaidi naibu rais William Ruto.
Ruto has the capacity to come number 2 in a one man race. Yako kwa race peke yake na anakuja namba 2.
Jana nimesikia anasema ati Raila aje hapa aambie watu maana ya TBM na Tialala. Maana yake wacha niambie nikiwa hapa Nanyuki. TBM ni kupambana na ufisadi na Tialala ni kuweka yeye kwa jela baada ya tarehe 9.
Aliulizwa mambo ya mashamba, si mnajua hapa amenyakua shamba? Aliweza kujibu? Aliweza kujibu? Aliweza kujibu?
Katibu wa muungano wa wafanyakazi nchini Francis Atwoli na spika wa zamani wa bunge la kitaifa Francis Ole Kaparo wamewataka Wakenya kuimarisha amani haswa wakati huu kasi ya siasa inapozidi kuongezeka.
Na mimi nawaonya wa Kenya kama mzee wenu, mimi nawaonya, mimi nawaambia sasa, msicheze na kura yenu, msicheze na kura yenu nyinyi, msiuze kura yenu. Shanzi sana.
Kwa mwaka wa 2013 nilikuwa mwenyekiti wa chama inaitwa URP ambayo inaongozwa na yule mpinzani wa huyu. Kwa hivyo mkitaka kujua nani mzuri kati yao, ulizeni mimi.
Kaunti za Laikipia na Nyeri zina jumla ya kura 744,000 ambazo ni muhimu kwa yeyote yule anayewania kuwa rais, kwani huenda zikagawanyika baina ya Ruto na Raila ambao wanapania kuwa rai wakaazi wa Mlima Kenya ambao kwa uchaguzi huu hawana mgombea wa urais.